Kati ya hizi kauli mbili, kauli ya kwanza na kauli ya pili, kwanza turudi katika ile kauli ya kwanza niwapeni tarjih. Katika ile kauli ya kwanza baina ya kwamba al-ihram je inakuwa fi ashhur al-hajj peke yake au fi jamii sana, al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi akafanya tarjih, akasema warajihu fi hadhihi al-mas'ala ma dhahaba ilayhi al-Imam Shafi'i. Kauli iliyo sahih katika masala haya ni ile kauli aliyochagua Imam Shafi'i kwamba rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba al-hajj la yasihhu illa fi ashhuri al-hajj. Kwa hivyo ukileta ihram lilhajj fi ghairi ashhuri al-hajj la yajuz, haisihi mpaka ulete ihram fi ashhuri al-hajj ambayo ni Shawwal na Dhulqa'da na Dhulhijja, pamoja na khilafu iliyoko ndani yake, je Dhulhijja yote au zile 10 za kwanza peke yake. Hiyo tarjih akafanya Imam Al-Qurtubi na akatoa na sababu, akasema sababu yake ni kwamba mastadalla bihi alqailuna bi anna bijawazi al-ihram bi jami'i sana am. Dalili ya wale waliosema kwamba inajuzu kuleta ihram katika jamii sana ni dalili am. Ma huwa dalilu am? Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Asema Imam Al-Qurtubi hadhihi al-aya amma, hii ni dalili am. Wa mastadalla bihi al-Imam Shafi'i wa man ma'ahu dalil khas. Ma huwa? Al-hajj ashhurun ma'lumat wal khas muqaddamun ala al-am. Na khas kawaida katika mizani na vipimo vya kilimo kawaida inatangulizwa katika kutukiwa na dalili am na dalili khas, basi ile khas ndio inatangulizwa katika hukumu wala sio dalili am. Tushamaliza. Tuje hapa katika hii khilafu iliyoko sasa katika fi tahdidi wa ta'yini ashhur al-hajj. Je, ashhur al-hajj ni hizi ashhur thalatha bikamaliha au shahraini bitamamihima ma'a 10 min dhil-hijja? Kauli mbili za ahli ilm. Kauli ya kwanza wakasema ashhur al-hajj ni hizi tatu zote, na nyingine nayo ni kauli qala bihi al-Imam Malik wa qala bihi al-Imam Abu Hanifa wa qaul inda al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kauli ya pili ni kwamba ni shahraini pamoja na ashrun min dhil-hijja, wa huwa ar-rajih ma dhahaba ilayhi al-Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Na ana ushahidi mzito Imam Shafi'i katika masala haya, nayo ni kauli ya Abdullah ibn Umar rahmatullahi radiyallahu anhuma wa an sahabati jami'an. Abdullah ibn Umar nassa, ametaja nasi ya kwamba ashhur al-hajj ni Shawwal wa Dhul-Qa'da na 10 min Dhul-Hijja. Nas ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Kadhalika baadhi min at-tabi'in wa baadhi min as-sahaba ndio wametaja kauli hii kwamba hizi ndio ashhur al-hajj. Wa hadha al-qawl huwa ar-rajih alladhi nasarahu kathirun min ahli al-ilm. Hii ndio kauli ambayo wengi katika wanazuoni wamesimama nayo kwamba hizi ndio ashhuri al-hajj. Na wanazuoni wanaposema kwamba hii ni ashhuri, hizi ni ashhuri al-hajj, hawamaanishi kwamba ibada ya hija inaendelea baada ayami tashriq. Ayami tashriq al-yawm al-thalith ashar min dhil-hijja. Baada hapo ibada ya hija imemalizika. Sasa wakisema kwamba Dhul-Hijja yote inaingia katika ashhur al-hajj, hawamaanishi kwamba baada ya hapo bado ibada ya hija inaweza ikaendelea. La, mal maqsud bidhalik? Kadhalika kuna thamaratu al-khilaf, matunda ya khilaf hii ambayo tumeitaja katika haya masala kwamba je, ibada ya hija ni hizi miezi mitatu kamili au miezi miwili kamili pamoja na siku 10? Thamara yake, matunda yake ni kwamba inarudi katika kule kwamba je, Muislamu ataruhusiwa kuingia katika ibada ya umra fi ashhuril hajj au la? Hii ndio thamaratul khilaf. Ikatokea khilaf ya wanazuoni ya kwamba Muislamu je anaruhusiwa kuleta nia ya umra fi ashhuril hajj au la yajuz? Sasa wale waliosema kwamba hadhi ashhuril hajj inamalizika pale katika 10 Dhulhijja, maana yake ni kwamba ikimalizika 10 Dhulhijja yajuzu lilmuslim an yanwiya ibadat al-umra, kwa sababu haji ishakwisha. Na kwa wale wanaosema kwamba la, ibada ya hija inaendelea ila tamami Dhulhijja, mpaka mwisho wa Dhulhijja, itabidi muislamu asubiri hatta yanqadhi Dhulhijja bitamamihi, ndio aingie katika nia Ya al-ihram bil umra. Katika masala haya kuna kauli hizi za ahli ilmi ambayo nimetaja kwa mukhtasar, ingawa ni masala marefu kwa wanazuoni, nimewatajeni tu kwa mukhtasar. Na kauli yenyewe au masala yenyewe ni kwamba wanasema ahlul ilm ya kwamba si bora wala si haipendekezi kwa Muislamu an yatiya au an yahrima bi al-umrati fi ashhuri al-hajj. Haipendekezi kwa Muislamu an yadkhula fi al-ihram katika ashhuri al-hajj, an yuhrima al-muslim fi ashhuri al-hajj la yustahab. Bali Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake rahmatullahi ta'ala alayhi anasema waqad thabata bi isnadin sahih, na imethubutu kwa isnadi sahih min baadhi sahabati, akataja kama vile Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, Umar bin Khattab na Uthman bin Affan wa ghayruhum min as-salaf as-salih min as-sahaba. Hao masahaba nas imetoka kwao bi isnadi sahih ya kwamba walikuwa wanasema annahum la kanu ma kanu yastahibuna al-umra fi ashhur al-hajj, ilikuwa hawapendelei umra kufanywa katika ashhur al-hajj. Wakanu yanhauna an dhalik, na walikuwa wanalikataza hilo, wanakataza kwamba muislamu asifanye ibada ya umra fi ashhur al-hajj. Akanukulu kadhalika Ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi tafsiri an Muhammad ibn Sirin rahmatullahi ta'ala alayhi min a'immati at-tabi'in annahu qala ma yashukku ahadun au ma ahadun min ahli al-ilmi yashukku fi anna al-afdal an ya'tamira al-muslimu fi ghairi ashhur al-hajj, au anna al-umrata fi ashhur al-hajj anna al-umrata fi ghairi ashhur al-hajj afdal min al-umra fi ashhur al-hajj. Asema Muhammad bin Ibn Sirin min a'immati tabi'in, mwanachuoni huyu, ya kwamba hamna shaka kwa wanazuoni wale waliobeba ilmu, hamna shaka kwao ya kwamba umra anayonuia Muislamu kuifanya, atakayoifanya Muislamu katika miezi isiyokuwa ashhurul hajj ni bora kuliko umra ambayo anayonuia Muislamu kuifanya fi ashhurul hajj. Na Ibn Umar radhiyallahu anhuma kadhalik amesema kwa nasi yake, anasema al-hajj ashhurun ma'lumat la umrata fiha. Kwa hivyo mnaona katika hizi nusus na hizi nukuli ambazo tumezitaja za wanazuoni na hizi athar ya kwamba salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wamesimama na kauli au na msimamo ya kwamba al-hajj ashhur al-hajj ni miezi ambayo la yustahabu fiha al-umra. Hapa ikhwan, nataka tuwe makini sote katika masala haya ya kilimo. Wanazuoni hapa hawazungumzi masala ya al-jawaz wa adam al-jawaz. Yani bimaana law muislamu nawa al-umra fi ashhur al-hajj mathalan fi dhi al-qa'da, hal yajuzu dhalik au la yajuz? Hawazungumzi wanazuoni masala haya. Inma يتحدث العلماء في هذه المسألة عن ماذا؟ عن الأفضلية والاستحباب. Ndio maana tukataja nakli ya Muhammad ibn Sirin kwamba ma ahad min ahli al-ilm yashukku fi anna al-umrata fi ghairi ashhur al-hajj afdal min al-umra fi ashhur al-hajj. Na Umar ibn al-Khattab na Uthman bin Affan thabata anhuma, Ibn Kathir anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema thabata anhuma bi isnadin sahih, kutoka kwa hao masahaba wawili, annahuma ma kana yastahibani al-hajj al-umrata fi ashhur al-hajj wa kana yanhayani an dhalik, na walikuwa wanakataza waislamu wasifanye hivyo. Lakini hatuzungumzi jawaz. Ama min haythu al-jawaz fala shakka annahu jaiz. Kwa muislamu atakwenda hija fi dhul-qa'da jaiz, naam jaiz. Al-hajj fi Shawwal jaiz. Al-hajj fi baada al-ashr min dhil-hijja jaiz, kwa kauli ya wale wanazuoni wanaosema kwamba ashhur al-hajj ni mwisho wake ni 10 min dhil-hijja. Lakini kwa kauli ya wale waliosema kwamba ashhur al-hajj ni miezi mitatu yote, itabidi ungoje paka al-ashr min dhil-hijja imalizike.